So kuna jamaa mwingine best yangu akakuja akaniambia mokoro wake ako na hoteli Bungoma. Anatafuta mtu unaweza fanya. Na dalili venye nimekuambia kulingana na uchochole yenye ilikuwa hiyo, nilikuwa tu a million percent sure hakuna kwenda high school. Hakuna, ni ngumu sana. So nikahepa home, kaenda Bungoma. Mama huyu jamaa akanipea job. Nilikuwa nalipa 20 bob. 20 bob per day. Na ni kazi ngumu. Kuchanja kuni, kwenda kubeba maji kutoka huko mbali na wheelbarrow. Ni kama hiyo nini pale. Kuja upike mandazi, upike ugali. Nini. Kazi tu ngumu tu yenye hata uvai nguo unapika unafanya na vest juu una sweat vibaya sana. Unaona? But nilikuwa nalipa 20 bob per day. Kafanya fanya.
206. Sasa 207 sasa.
207, sasa ni 207, hiyo ni 207. Hiyo ni 206. 207 nilikuwa Nakuru. Hiyo ni 206. Hiyo sasa ni 206. Hiyo ni period tu yenye nilimaliza mtihani.
Yenye umemaliza mtihani huku December, yeah.
Tunamalizanga December. Sasa hapo hiyo mwezi wa kwa nyumbani hiyo nikaenda nikafanya fanya nikafika Christmas. Sasa Christmas unajua wakati huo tuko na ujinga sasa. Tunapenda kukimbia kwenda ushago. Tukakimbia ushago juu ya Christmas. Fortunately, anko yangu akakuja kutoka, alikuwa anafanya Nakuru. Kuja akasema anataka vijana wawili waende wafanye kazi Nakuru. So mimi ndio nilikuwa wa kwanza, nikachukua rafiki yangu mwingine wa kiti cha kwanza kabisa. Nikamwambia si kuna mboka imepatikana mahali tunazaenda. Je, tukafika Nakuru. Fika mama akatuona akatuangalia. By then nilikuwa mdogo sana hata. Around 15, 6, around 15 hapo. Akasema ndio tukaenda sasa tukachukua medical. Tukaambia medical lazima kuwe na ID. Sisi wote hatuna ID. Kikaumana ikakaa ngumu sasa hakuna kuchukua medical. Na kanjo kikupata itakushika.
Yes. So mnatoka home mnakuja Nakuru kwa hoteli.
Kwa hoteli sasa.
Ah,
Kazi hoteli sasa. Na unajua kule wananitarajia nirudi. Juu I was very hard working na alinipenda sana sababu ya ujinga yangu juu. 20 bob. Nani atakufanyia kazi na hiyo kazi ngumu hivyo na 20 bob?
Yaani unachangamkia mandazi. Mandazi ulikuwa unapika
Kwanza unaamka 4, unaamka 4. Mtengeneze hiyo unga mlitengeneza ndio mlale.
Jana, yeah.
Unalala saa 5. Umetayarisha mandazi, unga ya mandazi. Mwamke mpike, kukipambauka kidogo hivi.
4.
Mnaamka 4 mpike, mkimaliza mnaendea maji. Kurudi kwa kuendea maji, wekelea ugali.
Ugali.
Na unajua ugali ya hoteli ya hizi Karumaindo ni ugali kubwa. Kumaliza hivyo, flow tu ya kazi ilikuwa inaendelea tu venye mapangiwa tu hivyo hivyo. So huyo anko yangu, ndugu ya Buda, akakuja akasema anataka vijana.
Na sasa hiyo unalipwa kifao, sahani ya chakula ni pesa ngapi?
Kifao. Sasa kwenye chakula ilikuwa ugali matumbo ilikuwa kitu kama 80 bob.
8. Yaani si hata angekulipa ugali matumbo.
Sasa unajua huko ushago ni kunyanyaswa tu.
Alafu analia hakuna do.
Wanalia kuna do.